VimbwangaVyaMaisha.
Walisema sisi tunatangatanga, sasa wameanza kutangatanga wakijifanya ati ni BBI wanauza.
What they want to persuade who?
William Ruto, kampeni ya kuzungumzia BBI imeanza ili kuwashawishi Wakenya waiunge mkono. Unaionaje kampeni hiyo?
Inafanywa kushawishi nani? Si watu wote walikubali hii mambo ya BBI. So campaign ni kushawishi nani?
Langu jicho.
Ama ni njia tu ya kutumia pesa ya wananchi kwenda kufanya mikutano huko, kwenda kufanya mkutano huko. Pesa ya wananchi ni pesa ya maendeleo.
Huo ni ukweli baba. Tumsikize Sultani wa Mombasa Hassan Joho.
Mimi niko na furaha kuja hapa na my party leader today.
Umekuja kufanya nini?
Na nimekuja kuzungumzia mambo ya BB.
Hai.
Let us be honest.
BBI manenos. Tumsikize Ruto kiasi.
This political mobilization that is going on around the BBI.
Tukumbushe walivyosema.
Walisema BBI wanataka, tukakubali sisi wote. Saa hizi inapangwa tena mkutano, sijui twende Kakamega, sijui twende Kisii, sijui twende wapi. Hiyo mkutano yote ni ya kujaribu kushawishi nani?
Siasa. Kuna watu wanabweka sana.
Eti kuna watu wanabweka kama nani?
Kuna mmoja anabweka na nasikia leo amesema hivi.
Hiyo mkutano yote ni ya kujaribu kushawishi nani?
I know for a fact.
Tuambie.
William Ruto, watu yake wote wamejipanga to try and embarrass the process ya Building Bridges Initiative.
Hiyo mkutano yote ni ya kujaribu kushawishi nani?
Musiumeume, kama ni wanaume kuja mbele kama mwanaume.
Wale watu ambao walikuwa wanataka kutumia mambo ya BBI
Wanatumia BBI kufanya nini?
Kugawanya sisi, hawatafaulu.
Usiongee hivi asubuhi, usiku namna ile.
Na mimi nataka niwaambie Wakenya kuna upungufu mkubwa ya wajinga.
Umenikumbusha wimbo wa wajinga nyinyi. Hivi sasa unawaambiaje?
Ile mimi nawauliza, hiyo mlifanya Kisii ni mzuri. Mpange lineup yenu ya ODM ya 2022.
Lakini
muache kudanganya watu. Eti mnaongea mambo ya unity, sijui mnaongea mambo ya watu, ati mambo ya kuunganisha Wakenya.
And let me say this.
Gavana Mumbi, hey, nilikuzoea ulivyokuwa ukiitwa Waiguru, lakini si neno. Unamwambiaje Ruto ambaye ni kama anazidi kujenga ufuasi huko Central?
You can rent a Kikuyu, but you can never buy a Kikuyu.
Hiyo muambie watu wajinga.
Wakikuyu wako na mwenyewe.
Hii BBI is not about you.
Gavana Mandago, hii BBI ni ya kina nani?
It's about sisi wenye tuko kwa viti. Sisi wengine tulikuwa tumeona tunakaribia kwenda nyumbani. Unajua Mungu anafanya kazi kwa maajabu. Sasa BBI naona referendum inakuja.
Pia wewe unaota ndoto za referendum?
Na kuna presidents. Vile katiba ilibadilishwa, Moi akaanza 10 fresh. Sasa mimi naona hii BBI inaweza kuja, naona 5 fresh iko hapa mbele.
Kwa hivyo hii BBI ni
Hii BBI wachana nayo.
Nimeachana nayo. Twende Nyanza.
Baadaye sasa tukasema tuongee. Tukaongea na ndugu yangu
Mzee Tinga. Kabla sijasahau, sema jambo kuhusu Miguna Miguna.
Wacha mambo Miguna, Miguna ni kitu kidogo sana.
Inasemekana wewe na Rais Kenyatta mnamuogopa Miguna sana.
Anasema ati anaogopa. Nani anaogopa Miguna? Ati Uhuru anaogopa yeye. Uhuru anaweza kuogopa Miguna? Raila anaweza kuogopa Miguna? Si mimi ndio nimpatie yeye kazi.
Let Raila and his zombies not lie to Kenyans.
Hakuna mtu ambaye ana shida na Miguna.
Umeona jinsi anavyoongea akiwa Canada?
Kupiga kelele anabweka bweka kama umbwa huko. Hakuja bweka hapa.
Unasema arudi ama?
Kwa hiyo hataki ni akuja bweke hapa. Miguna rudi.
Jamaa arudi atusaidie kupigana na nzige huko Mandera. Ama vipi Waziri Kiunjuri?
Elewa kuwa tuna hii janga ambaye tunapigana na sige.
Waziri, acha kuniangusha. Sema nzige, si sige.
Sige ndio zinaitwa kwa Kiswahili.
Hey, wanaitwa nzige wa jangwani.
Nzige wa jangwani.
Kisha unawashauri vipi wa Kenya?
Kwa hivyo wananchi tunawaomba Mtupashe habari, na mkiona mdudu wote ambaye mnafikiria ni locusts, tafadhali mpige picha, weka kwa social media na itatufikia.
Mimi ni Victor Mulama.
VimbwangaVyaMaisha hapa Radio Maisha pekee.